Engare, kijito cha maji ya uzima.
Italipuka. Tuvumiliane, tujue kwamba hata Mungu anatuvumilia. Mungu anatuvumilia. Kama Mungu anatuvumilia, na sisi tuvumiliane. Tuvumiliane kanisani, tuvumiliane kanisani, maanake tuko watu wa aina tofauti tofauti. Sisi viongozi na watumishi, kazi kubwa huwa tunajifunza tabia za watu. Kila siku utasimama madhabahuni, utagombana na washarika na washarika watagombana na mtumishi wao, kama hakutakuwa na kukubaliana na kuvumiliana katika mambo yote, hali kadhalika katika jamii yetu. Lakini akasema upendo hauhesabu mabaya. Nilisoma kile kitabu cha Mifano Hai cha Askofu mstaafu Nyagaswa wa kanisa la Africa Inland Church. Akatoa mfano akasema kuna mmoja ambaye yeye alikuwa anarekodi, yaani kila kosa mke analolifanya anaandika. Sasa siku moja akaita mdhamini wake wa ndoa yake, akamwambia huyu mwanamke amefanya ile, akafanya ile, akafanya ile, akafanya ile, akafanya, kwa hiyo simtaki tena, aondoke. Yule mdhamini wake akamwambia, hebu geuza hiyo karatasi upande wa pili, tuandike ya kwako. Hebu mama, sema ya bwanako. Mama akaorodhesha naye akawa mengi, akamuuliza kama huyu mkeo angehesabu haya ya kwako ingekuwa nini? Wewe umeorodhesha ya kwake amefika 10, ya kwako amefika 30. Kwa hiyo kuna watu ambao hata kama hana karatasi, lakini kwenye moyo ameweka mambo ya mwenzi wake, ameyaweka. Na mimi siku moja nilikuwa ninajaribu kujiuliza kwamba kwa nini wajane ni wengi kuliko wagane. Na sikufanya utafiti hapa West Kilimanjaro ni nafuu, lakini ukienda ukanda wa Machame ambapo mimi nimezaliwa, wajane ni wengi sana. Kipita nyumba hii haina baba na mama, hii zote. Nikakuta ni mambo ya kuweka, yaani unayaandika moyoni, unayaandika moyoni. Tusiyaweke, tusameheane na kusahau, maisha yatakwenda, la sivyo wanaume mtakwisha. Na fuki na mama akienda kusuka anatapika kidogo kwa kule saluni. Kuna mahali moja saluni wameandika saluni sio nyumba ya umbea, lakini wamama ni wepesi kusema kuliko wanaume. Na ninachowaambia, siku moja, sijui makabila mengine sana, siku moja kutembea, labda kwa umebahatika kwenda msibani Machame, uliza, utaambia nyumba hii haina baba, hii haina baba, hii haina baba. Kuweka, kurekodi moyoni, kurekodi moyoni, tusiyarekodi, tuseme, tuitane, tuwe na vikao, ili jioni kama nyumba ina tabia ya sala, kabla hamjafanya sala, elezaneni kwamba hili halikunifurahishi, hili si jema, hili si zuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauna ubinafsi. Leo hicho kitu kinazaliwa kwa kasi sana. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile hela ya kikoba baba anajua? Hajui. Lakini asubuhi anadaiwa sukari. Baba hakuna sukari.
200,000 3 ya kikoba, sio eh? Lakini hata ile nyingine unayoweka weka weka weka, anachosema hapa, anasema mahali penye upendo panakuwa na uwazi. Najua ni kwa kina mama kwenu halitaingia sana, lakini kwa kweli panatakiwa pawe na uwazi, usiwe na ubinafsi. Upendo hautafuti mambo yake, unatafuta mambo ya jumla ya kifamilia. Lakini pale ambapo mtafanya hivyo, niwaambie neno gumu kidogo. Kuna watu wengi wamekufa, hata wababa nao nakuta hana uwazi, amenunua gari ameiweka huko, mke wake hajui. Ana mafedha, amejenga hata nyumba, mke hajui. Ghafla pressure imemwangusha, amekufa. Wanafikiri nyumba mke ataambiwa, wanafikiri gari ataambiwa, haambiwi. Lakini mama, umeficha pesa huko, labda umechimbia mahali fulani, ukianguka ghafla ni hasara tu. Afadhali kutafuta upendo, kusemezana. Kama kuna matumizi mabaya kwa moja, mkaelewana tu. Zamani kabla ya kuoana, kuna mambo ambayo mlikuwa mnatakiwa mkubaliane, mtazaa watoto wangapi? Je, kila mtu atakuwa na akaunti yake au mtakuwa na akaunti ya pamoja ya kifamilia? Lakini siku hizi hayo mambo yanatoweka kwa kasi kubwa. Na niwaambie, kuna fedha nyingi sana na mali nyingi sana zinapotea kwa sababu ya usiri, kwa sababu ya umimi, kwa sababu sitaki mke ajue. Na kama hutaki mke ajue au mume ajue, nani unataka ajue? Kwa sababu siamini kama katika maisha ya mwanadamu kuna mtu wa karibu kama mwenza. Mwenzi wako ndio mtu wa karibu kabisa. Lakini mahali pengine, hata mahali pengine watoto wameshirikishwa vitu ambavyo baba mume hajui, watoto wameshirikishwa vitu ambavyo mke hajui. Tunakwenda kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unasamehe kama Mungu mwenyewe alivyotusamehe kila wakati tunapotenda dhambi. Upendo usamehe. Ni wasii. Kama kuna jambo ambalo ulishaapa huyu baba sitamsamehe, hebu msamehe. Ulishaapa huyu mwanamke sitamsamehe, na kusihi katika Bwana, hebu msamehe. Nilisema nitasema dakika 20, yapo bado mambo manne, lakini napenda sana kuheshimu muda. Tuingie kwenye mjadala. Nilisema nini sababu ya kukosekana kwa vitendo vya ukarimu na kukosekana kwa sifa za upendo? Tuanzie hapo. Karibu, anza mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa ujenzi wetu. Hebu anza tuambie unavyoona upo ukarimu wa kweli kama ulipozaliwa ukiwa kijana mdogo. Wakati ule ukiona mama mzazi na bibi walipokuwa wanaishi, tuko hivyo na zile sifa za upendo zipo. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona upendo umepungua kwa sehemu kubwa kutokana na hasa wanafamilia wengi hawawi wamoja katika mipango yao. Kutokuwa wamoja katika mipango ya kimaendeleo au ya uendeshaji wa familia au mtu hata na rafiki yako katika mipango yenu ya pamoja, pakikosekana uaminifu, pataingia chuki, na pakishaingia chuki, upendo utapotea. Zaidi ya kifamilia, familia nyingi, mimi na uzoefu kutokana na nafasi nilionayo pia, nakutana na changamoto nyingi za nyumba nyingi.
Shughuli ianze ni baba utake kujua hela ya mama. Ofisini kwetu hii tunatukuta sana, ni shida kubwa. Baba naye akishtukia mama ana jinsi fulani ya kujiwekea hela yake kidogo, naye anaanza kuzuia ile ya kwake. Kwa hiyo inakuwa kuna mvutano, hata yale matumizi hayawi kwa asilimia 100. Kwa hiyo kwa mwenendo huo ule upendo utashuka. Ndio maana ukuta watoto wanapozidi kukua, ule upendo unahamia kwa watoto. Mwisho wa siku wale watu, kwa maana ya baba na mama, hata kuheshimiana inakuwa ni changamoto kwao. Lingine, tukirudi kwenye hili swala la vikoba, vikoba vimekuwa ni changamoto kwenye ndoa nyingi sana, na mimi nilifika mahali nikasema ingewezekana hii kitu hata ingeisha tu isiwepo. Vikoba vinaua ndoa, kwa sababu mama anakuwa na mpango wa pembeni. Kuna mikopo mingi mingi sasa hivi iko, kuna hii inaitwa sijui nyonya damu, sijui kausha damu, sijui nini. Mimi nilikutana nao wale mabwana siku moja, wanakupa ile hela ukiona ni kidogo, unapewa 100,000 au 150,000, unapewa marejesho ni 3,000 kwa siku. Wewe unaona kitu cha kawaida sana, kwa sababu baba kipindi hichi labda cha mavuno na neema anatoa matumizi 10,000, unabaki na 4,000 5,000, unaweza kulipa. Lakini kile kipindi kikiisha sasa, mkirudi kwenye ile hali ya kawaida, sasa hapo changamoto zinaanza. Na ile hali inavyoendelea, uaminifu unapotea, kwa sababu mama hakumshirikisha mume wakati anachukua. Unapofika mahali umezidiwa sana kwenye marejesho, atatokea mtu asiye salama, atakusaidia kwa jinsi nyingine ambayo italeta mfarakano mkubwa, na ikiwezekana hata familia ikaishia pale pale. Jana nilikuwa naangalia klipu moja, tukio limetokea Arusha. Mjukuu ametoka shuleni jioni, ameingia ndani akaanza kupiga ukunga. Kupiga ukunga, majirani wakaja kuuliza, wakasema bwana, amekuta bibi yake amejinyonga. Yule kijana anakaa na bibi yake, bibi amejinyonga. Wamama wanasema leo tulikuwa tuna kikao cha vikoba, mama nani huyu tumemtafuta tangu asubuhi hatujamuona. Kumbe mama yule ameacha ujumbe, amejinyonga kwa sababu anadaiwa nini kwenye kikoba. Mjukuu alilia kwa uchungu sana, anasema sasa mimi namtegemea tena nani? Bibi yangu nilimwacha asubuhi akaniandaa nikaenda shuleni. Sasa nadhani naona ni madhara ya usiri na vitu vya siri siri. Lakini yule mama angeenda akamwambia mwenzake, bwana, unajua mimi nimekuwa marejesho 1 2 3, angemsaidia mawazo. Kwa hiyo mimi nadhani upendo una maadili yanamomonyoka pale tunapokuwa tunajipenda sisi wenyewe. Lakini tunaporudi tukakaa pamoja, sisi wanaume ni rahisi sana upendo ukiwa mzuri nyumbani kuweka mambo yetu yote hadharani. Hatuogopi. Naamini kwa sehemu kubwa kutokana na changamoto za kijamii tunazokutana nazo. Mkimaliza mwanaume kubali kushuka, inaisha inaisha. Lakini mama, wanawake wana nyongo imekaa hivi. Kuliko niseme nitakufa naye, utakufa kweli. Kuliko nimsamehe ili nife, utakufa kweli. Moyo wako upe vitu vyepesi vya kubeba. Beba upendo, beba amani, beba furaha. Kwa sababu sisi wanaume inatokea hata mwanaume amekasirika mahali fulani, fika mahali lazima ubebe roho ya kusamehe. Kwa sababu sisi hata kuzaliwa wanaume tuko wachache kuliko wanaume. Na wewe mwanaume wako mzuri kila mtu anamtaka. Wanawake ni wengi. Ikitokea mahali fulani kumetokea mapungufu fulani, beba, jengo, yaani kubaliana nayo. Kwamba unakuwa unaishi na dhahabu. Sasa hii dhahabu nikae nayo vipi? Niilinde kwa namna gani? Utaweza kuilea familia vizuri. Hata hiyo amri ya mke mmoja utaweza kufanikiwa vizuri. Na mume akitoka huko anajua kule nyumbani palipo salama, atakimbilia kule. Kwa hiyo mwisho wa siku upendo wa familia utakuwepo, mtaweka mipango ya pamoja, mipango ya watoto mtaipanga kwa pamoja. Kuna kitu kinakuwa kwa sehemu kubwa sana ambacho watu wengi hawafanyi tathmini. Nilikuwa naongea na mama mmoja jana, ananiambia bwana, mimi nataka niende kwenye maombi sijui wapi na wapi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia unaenda kwenye maombi sio shida, lakini hata pale kanisani kwenu kuna maombi. Ah, mimi nataka niende sehemu fulani. Nikamwambia unajua kuna kitu unacho lakini hamna mchungaji ambaye kukwambia. Sasa mimi leo acha nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Nikamwambia una roho ya kutangatanga. Sasa kila maombi ni yako tu, wewe ni huku ni huku. Na unapokimbia una watoto watano, sita, watatu, nao wakimbilie wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta ile ni wewe ulianzisha mwenyewe mama au ulianzisha mwenyewe baba. Kukosa misimamo na kuanza kuhangaika hangaika huko, mwisho wa siku watoto nao wanahangaika huko, umewasahau wao huku, unaenda unataka uombewe wewe mwenyewe wakati una timu ya watu watano nyuma yako au sita.
Lazima ukubali mkaombewe wote. Jamani, twendeni kwenye maombi jioni, kama ni wote mnaenda, nendeni wote. Lakini kama unaenda kuombewa na shehe, huyu anaenda kuombewa na mchungaji, huyu anaenda kuombewa na nabii, sasa hiyo familia inakuwa namna gani? Kwa hiyo mimi nadhani tukiwa na mipango ya pamoja ni jambo rahisi sana. Tukiamua mipango ya pamoja, upendo utarudi, familia zetu zitaimarika, na hata watoto wa mitaani ukatili na nini utaisha, kwa sababu tutakuwa na familia nzuri zenye maadili mazuri. Kuna watu wana familia nzuri, kanisani haji, yaani anaona yanaishi ni yeye anaishi kwa neema ya Mungu, lakini maadili yale watoto wanaona baba yetu haendi kanisani, mama yetu haendi kanisani. Saa zingine inatokea mnajibizana maneno mabaya mbele ya watoto, watoto wanayabeba. Na mwisho wa siku watoto wakiyabeba, unategemea nini? Mimi nadhani mwinjili niishie hapo. Hii issue ni ndefu, naweza nikachukua muda mwingi mimi mwenyewe, lakini nadhani wengi walio wengi hapa wanao watachangia, lakini tujifunze kuachia vitu. Yaani unakuta unajikunja hadi uso unazeeka, kumbe umebeba style umpendi. Unipende wakati Mungu ananipenda. Mungu akikupenda inatosha. Mbona yeye ananipendi? Mimi mwenyewe mke wangu hapa ananipenda sana jamani, anapendeza. Na lazima na mimi nivumilie. Ikifika tarehe 20 mwezi wa 8, nilikuwa naangalia vitu vyangu jana na pekua pekua. Natimiza miaka 19 naye. Ana tangeona. Sio kwamba mimi ni mwaminifu sana, na mapungufu huenda makubwa kuliko hata ya kwako, na yeye ana makubwa kuliko hata ya kwako, lakini tumwambie nani? Kuna klipu Magufuli kama unaangalia inazagaa sana sasa hivi. Maneno ya nyumbani kwako, funga mlango, malizia nyumbani kwako. Kwa sababu unapokuja labda kwa mwenyekiti au kwa baba mdhamini wa ndoa, mnaenda kujiaibisha. Kwa sababu mimi nitaeleza ya kwangu, nitasikilizwa, watanisikia. Utamaliza na unaanza ya kwako, lakini wao watuambia ya kwao. Aibu ya nani? Si ya kwetu. Funga mlango, lia, shikaneni hapo ndani. Kama ni pepo likemeeni, nyie mmalize mambo yenu. Jirani akigonga mlango, futa machozi, mpe chai, kumbe huko ndani mnajua kilichoendelea na ugomvi. Jirani akiondoka, endeleeni na ile kesi, ifike mahali iishe, muwe na amani. Mimi sishauri eti kuwa kuna malumbano, eti fulani amefanya kesi yetu hii, hata askofu akija sielewi. Kama wewe utaelewa na askofu kweli hataelewa, kwa sababu wewe mwenyewe umetanguliza kwamba kama mchungaji au mwinjilisti alishindwa, hamna atakayeweza. Wewe ndio umeshindwa, sababu wewe ndio hukusamehe. Ili tuishi maisha marefu jamani, tu relax. Usibebe vitu vingi. Kila mtu anatamani kuishi miaka mingi. Tunaona kina Mzee Sandea uso unang'ara na miaka 70 na kuna vitu wanaacha huko. Yaani ukifika nyumbani pengine au mke hajapika, usichukue sufuria na wewe kesi jikoni huko. Uachane na hiyo kesi. Kama alikuwa anafua, umekuja pale umeangalia eti. Siku moja tulitoka kanisani, nikawatania nani, nikamtania maskini, nikamwambia leo nataka nikapike. Nikaenda kusema nikanunua nyama, nikapika kile ninachokiweza haraka haraka. Nikanunua nyama, nikafika nyumbani, nikawasha gesi pale, nikamenya ndizi chapu. Nikamwambia leo napika mimi mwenyewe chapu. Nikachemsha. Licha na jamaa wangu mmoja akaenda kumwagizia mtu. Stasi akaenda kumwambia baba yangu amepika. Nikamwambia Stasi, biashara uniambia mimi nilipika, usiambie watu. Lakini niliona kuna kitu nilijifunza pale. Walifurahi sana wale watoto. Tulikula. Yaani ni mambo nyumbani kwangu, furaha ni kuwa na familia yako. Mimi nawashauri jamani, niishie tu hapo. Upendo ni amri kuu, tukipendana tutaishi kwa amani sana. Asante.
Kwa kweli swala la upendo ni zuri sana, lakini pia ni gumu mno. Tunajitahidi mno kurejesha upendo, lakini inakuwa ni ngumu, kwa sababu kweli pale kwenye familia sasa hivi akina mama tumebeba majukumu makubwa mno. Unakuta mama unajitahidi kutafuta, kinapatikana kile unachopata, lakini baba anapoona unatafuta kile cha kwake tena hukipati, wala hakitendi kazi yoyote. Inafika mahali kwa kweli tunabeba mizigo mikubwa mno, tunakuwa kwenye wakati mgumu sana kama akina mama. Akina baba unaweza ukaamka asubuhi kama mama unaweka majukumu, lakini unamwacha baba amelala pale kazini. Akiamka anawasha TV, anaanza kuangalia TV labda mpaka saa 4. Mama.
Wala hawazi wala hafanyi, kwa sababu tayari ameshajua mama ana majukumu. Tunapambana huku na kule, lakini kwa kweli kina baba wanatukatisha tamaa, sio utani wala siri. Na baba akishaona mama unatafuta, hangaiki tena wala hajui kuna hiki wala kile. Kwa hiyo swala la upendo kwa kweli limekuwa ni gumu. Tunajitahidi sana kurejesha upendo, lakini inashindikana. Upendo umetoweka. Sijui ni lile neno linalosema nyakati za mwisho upendo utatoweka. Ni hakika unatoweka. Upendo hakuna. Tunajidanganya kusema kuna upendo, upendo hakuna, wala amani hakuna. Tutamani sana kurejesha amani na upendo kwenye familia. Amani hakuna wala upendo hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Tufanye nini? Wako mwenyewe tufanye nini?
Tuzidi
Kwa sababu kuna kujenga msingi kwa watoto wakuwe katika hali hiyo, lakini kwa wale tuliopo tufanye nini?
Kama akina mama kweli tunajitahidi sana kuwaonyesha watoto wetu hakuna madhaifu yapo, lakini tunajitahidi kuonyesha watoto madhaifu hakuna. Maana pale anapohitaji mtoto unajitahidi kama mama kumpa kile anachohitaji ili asijue kuna madhaifu kule ndani. Iwe ni ada, iwe ni nini, iwe nini, unajitahidi kupambana mtoto aende aidha ni shule au anachohitaji unampa ili asijue kwamba kuna madhaifu kule ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumepata kwa mwenyekiti kwamba tuwe wamoja, na akatuelekeza kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, sio? Kwa akasema wanaume ni rahisi sana kuwarejesha, lakini mama naye akasema mada nyingine kwamba wamama, kuna baadhi ya kina mama wameachwa kama kuku wa kienyeji kujitafutia wenyewe. Kwa hiyo kama kuna wababa wa namna hiyo tubadilike. Kwa kweli wajibu wa kulea familia tangu zamani kibibilia na kimila na kitaratibu ni wajibu wa baba. Na angalieni tu hata wenzetu wa mama mdogo. Kama mshawahi kufika Zanzibar au mikoa ya pwani kule, wababa wanawajibika. Mama ni wa kumtunza mzee. Kwa hiyo turudi kwenye ile misingi iliyoasisiwa tangu mwanzo. Fanya kazi, kuwa na kipato, na hata kama ni kidogo, tunza familia yako. Usiache mke akahangaika kama kuku wa kienyeji. Mama Elias, karibu.
Na upendo hakuna, sio kwenye familia tu, hata kwenye jamii hakuna upendo. Na hasa tukisema kwenye ndoa zetu, upendo hakuna kabisa. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, kwa mwaka mmoja wanaachana wanandoa 20 mpaka 30. Watoto wadogo sasa hivi wanatelekezwa, wanaachiwa majukumu na wanaume wengi wanakimbia majukumu nyumbani. Kwa hiyo unakuta upendo unapokuwa hakuna kwenye familia, mama anajitahidi kuwa mvumilivu ili isionekane kwamba nyumba yake haina upendo. Lakini nyumba nyingi zimesambaratika. Mahali popote panapokuwa hapana upendo, hata kanisani kwenye viongozi, pakiwa hakuna upendo, mambo mengi hayatafanyika. Upendo ni kila kitu katika maisha yetu. Tunaangalia hata watoto wetu, usipompenda hata mtoto inakuwa ni changamoto. Lakini leo kanisa imeturudishia mwezi huu wa 8 kwamba tupendane na tuwe na upendo. Tukiwa na upendo, upendo ni kila kitu. Kwa sababu mkiwa na upendo, hata kama mmekosana, hata kama mmegombana, mnaweza kukaa chini na kutengeneza na kuyamaliza. Lakini kama hakuna upendo, hamwezi kuyamaliza. Tukiangalia hata kwenye jamii, upendo mwingi unakuwa wa kinafiki. Mtu anaonyesha kwamba anakupenda sana, lakini unakuta upendo wa kweli hakuna. Na hata kwenye kanisa unakuta saa nyingine hata ni kwenye kwaya au kwenye vikundi mbalimbali, unakuta ule upendo wa kweli hakuna. Hata kikundi, mfano idara ya kina mama, labda tumekaa tuna jambo letu tunalijadili, kama hatuna upendo lile jambo haliwezi kufanikiwa. Lakini sasa kama kanisa ifanye nini? Kanisa inatakiwa itumie nguvu kubwa kufanya maombi kwa ajili hasa ya wanandoa, kwa sababu ndoa zetu zikisimama, ndoa zetu zikiwa na upendo, zikiwa na amani na furaha, hata kanisa inakuwa Lakini panapokuwa na upendo, kila kitu kitafanywa kwa mipango na kila kitu kitasimamiwa. Kwa hiyo kanisa tufanye nguvu kubwa sana ya kuwatafuta Wakristo na kuwaombea. Tusiwe na nguvu kubwa ya kutafuta labda sadaka, tutoe mchango hii, tusimamie hili ili mchango uende, ili mchango ufanikiwe. Kanisa tuwe na nguvu kubwa kwanza kuimarisha ndoa za watu, ili zile ndoa zikisimama na kanisa litasimama. Biblia inasema tuwapata wapi kina mama wanayeomba? Lakini mama akisononeka kidogo kwenye ndoa, mama akikosa matumizi kama mama mwenzangu alivyosema, hawezi hata kuomba. Ukiangalia sasa hivi, amka saa 11 nenda pale barabarani, wanayepakia mafuso wengi ni kina mama, wanaenda kujihangaisha. Je, kina baba wako wapi? Kwa hiyo familia nyingi zimetelekezwa kwa sababu hakuna upendo. Lakini upendo ungekuwepo, mama angebaki nyumbani, mama angekaa nyumbani angalie familia, angoja arudi ampokee baba na kumpa pole na kumwekea maji ya kuoga. Lakini sasa hakuna upendo. Mama anaenda Rongosi, baba anaenda Rongosi. Mama anabeba ndoo, baba anabeba jembe. Wakirudi nyumbani ni mafarakano. Hela ya mama akipata anaificha, anangoja baba atoe matumizi. Kwa hiyo ndoa nyingi kwa kweli hazina upendo, ndoa nyingi hazina amani, nyumba zimefarakana, watu wanaishi tu. Mama ukimkuta anasema naishi kwa ajili ya watoto wangu, lakini je, wale watoto ndio waliomtoa mama kwa baba yake? Baba akikaa anasema namvumilia tu huyu mwanamke. Kwa hiyo tunaishi kwa kuvumiliana na wala sio kwa kupendana. Kwa hiyo hebu tumuombe Mungu ili Mungu mwenyewe aweze kusimama katika jamii na katika familia zetu, ili ule upendo wa kweli urudi, tuishi kwa amani. Amen.
Okay.
Unaonekana kwa ziko sawa, maana ingekuwa upendo uko sawa, kiukweli kwamba matatizo mengi hatungekuwa tunayaona. Mi niseme tu kwamba hata katika mjadala huu hapa kidogo kuna mvutano, kama upande wa baba wanavutana, wanavutia kwao, upande wa mama naona kama kidogo wanavutia kwao. Mi niseme tu kitu kimoja, kweli ingekuwa upendo upo kwenye nyumba zetu tungekuwa tuko salama, lakini kwa vile upendo hamna, ndio tunaona kwamba kuna mafarakano. Mi niseme katika walezi wazuri wa familia na wenye kuweza kutengeneza upendo ni wamama. Kwa baba kiasili, kiangalia na kutazama, wababa wana upendo, lakini ukikuta nyumba ambayo wamama wanakosa upendo, unakuta ile familia inapotea. Kwa nini niseme hivyo? Yaani ukikuta mama hana upendo juu ya bwana wake, anatengeneza familia ambayo inakuwa ni familia ya migogoro. Kwa sababu gani nasema hivyo? Atakuwa baba akienda hata kwenye utafutaji, aidha baba ametafuta, amekuja siku ile katika utafutaji wake amekosa, familia inashinda njaa. Mama anawatengeneza familia, anawaambia bana, umeona baba yenu huyu, sijui kazi yake anayefanya, yeye ni kuzurura tu na nini. Hajui kwamba katika utafutaji wa maisha kuna kukosa. Yaani uende hata ukafanya ukahangaika wiki nzima, hamna riziki, au riziki ile unaenda kutafuta haipatikani. Mama haezi kaa akasema kwamba huku anakoenda kuhangaika ni kweli inakosekana. Hapana, mama anajenga tu moja kwa moja kwamba huyu baba ni apendi familia yake na nini nini, lakini angekuwa ana upendo, anakuwa ni rahisi hata baba akirudi hana chochote, ni rahisi akakaa naye wakazungumza, akimwambia kweli mimi nimerudi nimekosa, anapokea. Kwa hiyo mimi niseme tu moja kwa moja kwamba kiukweli kwamba wamama wakiwa na upendo kwenye nyumba zao, nyumba zitasimama na familia itasimama. Mimi niishie hapo. Amen.
Jumapili ijayo tutaendelea kuangalia baraka za kuishi maisha yenye upendo kwa wote, lakini mjadala utakuwa ni swala la giza, kwamba mioyo ya watu ina giza la kukosekana kwa upendo.
Wiki ijayo. Lakini tuendelee kutafakari hilo. Kama kuna mahali ambapo upande wako mama umeguswa, uone jinsi ya kurudi, au baba kuna mahali umeguswa, jinsi ya kurudi. Na Jumapili ijayo sita pointi watu tutachangia kwa pamoja, kwa umoja, kwa mtu kunyosha kidole chake. Kwa hiyo ndipo pointi watu, kama kuna mtu ameumia, basi tunaomba tuwiane radhi, kwa sababu tumeambiwa tupendane, usiondoke tena ukiwa na mzigo baadaye. Mungu akubariki sana.
Niguse, niguse, tuguse Baba, tuguse, ukitugusa wewe tutakuwa salama Baba, tuguse,
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunaliinua jina lako, tunasema ni asante. Tunakushukuru Mfalme wa amani, tunarudisha sifa na utukufu kwako, maana Yesu umeendelea kututetea, umeendelea kutupigania. Ndipo asubuhi ya leo tunarudisha sifa na utukufu, maana umeenda kutufundisha kwa kupitia amri ya upendo. Mungu wangu na Baba yangu, tunarudisha utukufu kwako tukisema ni asante Yesu, maana tumetambua unayo makusudi kamili na maisha yetu, unayo makusudi kamili na familia zetu. Ndiyo maana ukaturejeshea neno la upendo katika familia zetu. Bwana Yesu, ndipo tunanyenyekea chini ya msalaba wako, tunaomba uturumie pale tulipoenenda kwa akili zetu tukaacha amri yako ya upendo katika familia zetu. Tunaomba utusamehe Yesu, maana tumeacha amri zako tukaenenda kwa akili zetu. Tunaomba utusamehe Mfalme wa amani, tuhurumie Kristo Yesu. Ndiyo maana Yesu hata kwa siku ya leo ukatukumbusha kwa ajili ya upendo, maana tunajua ni neema yako katikati ya maisha yetu. Tunaomba upite ndani ya kila mioyo ya kila mtu aliyofika mahali hapa. Tunaomba utugange mioyo yetu, maana mioyo yetu imeinama, nafsi zetu zimechoka Yesu, na upendo wako umetoweka katika mioyo yetu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu apite na kutuganga mioyo yetu kwa upya. Tunaomba malaika zako atuguse tukapate kurejea katika amri ya upendo uliotuachia. Roho Mtakatifu tusaidie, Mfalme wa amani, maana kwa akili zetu hatuwezi, maana kwa mienendo yetu hatuwezi. Tunahitaji neema yako katikati ya maisha yetu, tunahitaji neema yako katikati ya kanisa, tunahitaji neema yako katikati ya jamii. Bwana Yesu, neema yako ikitawala na upendo utatawala katika maisha yetu. Neema yako ikitawala na upendo utatawala katika ndoa zetu. Tuondolee kila maroho yanayogusa
Mungu uliyekaa mahali pa juu sana palipoinuka, tunarudisha sifa na utukufu kwako kwa jinsi ulivyo Mungu mwaminifu, Mungu unayetukumbusha kila baada ya dakika juu ya upendo, kwa sababu upendo ndio kila jambo ambalo ni la baraka katika maisha yetu. Mungu uliyeketi sana patakatifu, tunakushukuru kwa jinsi umeweza hata kumtumia mtumishi wako kwa siku ya leo ya tarehe 6 mwezi huu wa 8 kutukumbusha jinsi ya upendo katika familia zetu. Mungu, tunaamini ya kwamba si kwa ajili ya tu mwezi wa 8 ndio tukumbushane siku ya ndoa, bali tunaomba upendo huu siku zote uwepo katika maisha yetu, kwa sababu hatuishi tu kwa siku kwa mwezi au kwa mwezi wa 8, bali tunaishi siku hadi siku tukitegemea upendo wako. Tunakushukuru kwa sababu Mungu utaenda kusema na jamii inayotuzunguka, familia zote zinazotuzunguka, kina baba, kina mama, kwa kutukumbusha. Roho Mtakatifu azidi kutukumbusha upendo, kwa sababu Mungu, tunapokuwa na upendo, hata maendeleo katika kijiji chetu, hata maendeleo katika jamii yetu, hata maendeleo katika nchi yetu yatakuwepo endapo tutakuwa na upendo. Mfalme, tunakushukuru kwa sababu tumekuwa na mambo mengi, tumesahau upendo, lakini Mungu, upendo ndio kila kitu. Ili tuweze kukuabudu ni upendo, ili tuweze kufanya kila linalotakiwa katika maisha yetu ni upendo. Basi Mungu, Roho Mtakatifu, malaika wako wazunguke kwa kila mmoja, azunguke kwa vijana, azunguke kwa wazee, azunguke kwa kina mama. Na Mungu, tusiweze tena kulaumiana kusema kana kwamba baba anachukua hili, mama anachukua hili, bali Mungu tukawa na upendo unaofanana ili tuweze kutumikia katika roho na kweli. Tunakushukuru Mfalme wa mbinguni kwa sababu tumekuwa na manunguniko mengi. Kina mama wananungunika juu ya kina baba, kina baba wananungunika juu ya kina mama, lakini Mungu katuondolea hayo sasa ili tuweze kutumikia, ili tuweze kufanya yale ambayo yanakupendeza mbele zako Mfalme wa mbinguni. Kila siku na kila wakati upendo ukawe pamoja na sisi, ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Hata tunapokula ugali ambao hata mboga ni ya ajabu ajabu, kwa kuwa tuna upendo, basi Mungu ugali ule ukawe ni wa baraka. Hata tukinywa maji tukiwa na upendo, basi maji yale yakawe na baraka. Na Mungu, kila mmoja akajua nafasi yake katika familia. Na Mungu, tunakushukuru kwa sababu kwa kupitia Mungu mtumishi wako na kupitia maombi haya yaliyoombwa mahali hapa, tutaenda Mungu kukutukuza wewe Mfalme. Tunaenda kufanya yale ambayo yanakubariki Mfalme. Uzidi kutusamehe Mungu pale ambapo tunakukosea kwa kuwaza na kwa kutenda. Tunaamini ya kwamba Mungu umetusikia maombi haya, nikiamini ya kwamba utaendelea kutufundisha zaidi ili tukutumikie katika roho na kweli. Najua tu wadhaifu, tu wanyonge, lakini Mungu utaenda kusema na kila mmoja wetu. Utuondolee unyonge, utuondolee udhaifu ili tukutumikie, ili tuseme yale ambayo yanafaa katika familia zetu na watoto wetu wakawe baraka, kwani watakapoona katika familia tuna upendo na watoto wetu watakutumikia katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo tunaomba machache tukiamini ya kwamba Roho Mtakatifu atazidi kutufundisha tunapoendelea kupokea masomo haya, na hata tunapoondoka mahali hapa, pale ambapo Mungu bado hatujaelewa, Roho Mtakatifu azidi kutufundisha ili tuweze kuelewa mafundisho haya tunaenda kufundishwa. Katika jina la Yesu tunaomba machache nikiamini kwamba umetusikia. Utukufu na heshima zikurudie Mungu wa mbinguni. Amina.
Amen. Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Baba, tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Mungu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.